Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Wa qira'atu Fatiha. Naam. Wa qira'atu Fatiha, na kusoma sura al-Fatiha. Warabi maana sio warabi ya nne, qira'atu al-Fatiha, kusoma sura al-Fatiha au badaliha, au badala sura al-Fatiha liman la yahfadhuha, kwa yule ambaye hajahifadhi sura al-Fatiha asome aya nyingine saba mutawaliyati za sura nyingine, tena zimefuatana zile aya, zisiwe mutafarriqati, akatwa baadhi na sura fulani, baadhi sura nyingine, zote zitoke na sura moja zinafuatana, sawa. Fardhan kanat salatu au naflan, sawa sawa sawa, sala ikiwa ni ya faradhi au ya sunna, sura al-Fatiha inatakiwa sala ya faradhi au ya sunna, sura al-Fatiha lazima mtu asome. Ndio anasema sala fardhan kanat salatu au naflan, sala ikiwa ni ya faradhi au ya sunna. Wa bismillahir rahmanir rahim ayatun minha, na kuisoma bismillahir rahmanir rahim ni aya ndani ya sura al-Fatiha, tena kamilatan, sio aya kidiku, aya kipande, ni kamili, aya imekamilika hiyo. Bismillahir rahmanir rahim ni aya imekamilika maana yake. Wa bismillahir rahmanir rahim, na bismillahir rahmanir rahim ayatun minha ni aya katika sura al-Fatiha kamilatan, kamilatun kwa kamili. Waman asqata min al-Fatihati harfan, na yoyote aliyepomosha katika sura al-Fatiha herufi, yani akaitoa, au tashdidatan, au kuna herufi ina shadda, yeye asikaze ile herufi, minha au abdala harfan minha biharfin, au kabadilisha herufi kwa herufi. Pahala kuna herufi ya he yakatakuwa kama he, na dali kaifanya dali. Lam tasiha qira'atuhu, kisomo chake hakijasihi. Wala salatuhu in ta'ammada, wala sala yake pia haikusihi, ikiwa akakusudia kufanya hivyo, kubadilisha herufi au kupomosha herufi. Fa illa, ikiwa hajakusudia, wajaba alayhi i'adatu alqira'ati, ni wajibu juu yake kurudisha kisomo. Kasoma Suratul Fatiha, kuna pahala kapomosha herufi ya kuitamka au kaibadilisha, lakini si kwa makusudi. Nini hukumu yake? Anaambiwa arudishe ile Suratul Fatiha, wajibu. Wayajibu tartibuha, na ni wajibu pia kutungamanisha, yani kuleta kwa mpango. Kutungamanisha, kuleta kwa mpango ile Suratul Fatiha vile vile ilivyopangwa. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, mpaka mwisho wa sura. Hivi hivi mtu aileta, sijakageuza akaanza mara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ndo anaanza alhamdulillah, akaingia kusema bismillahir rahmanir rahim, kisha malik. Alete kama ilivyopangwa vile vile, asigeuze. Naam. Wayajibu, na ni wajibu tartibuha, kutungamanisha, kuileta kwa mpango suratul Fatiha. Anakueleza sasa, bi an yaqra ayatiha, kwa kusoma zile aya zake, ala nadhmiha almaarufi, juu ya mtungo wake wenye kujulikana ulikuwa maarufu, juu ya mtungo wake ulikuwa maarufu wenye kujulikana. Wayajibu aidan, na ni wajibu vile vile muwalatuha, kufuatanisha. Kuna kutungamanisha kuleta kwa mpango na kufuatanisha. Kutungamanisha ni kuzileta kama nilivyotaja vile aya kama zilivyopangwa vile maarufu zinajulikana. Asije kazigeuza akaleta nyuma peleka mbele, ya nyuma ya mbele akaleta nyuma.
Wa muwalatu kufuatanisha, yani unasoma aya ukimaliza unasoma aya, na ndivyo alikuwa akisoma Mtume sallam kila aya kisita. Mtume sallam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, na sura nyingine akisoma hivyo Mtume sallam. Leo ukisoma hivyo wewe no takera watu kweli. Soma kila aya unasimama tu hivi, labda unasoma sura fupi fupi tu basi ndio itapatikana salama. Ajabu basi watu wanasoma sura fupi alafu wanasoma mbio, sura fupi alafu wanasoma mbio. Kama alfajiri mtu anaswalisha anasoma inna a'tainaka alafu mbio au soma mtala alafu mbio. Wallahi mahrumina tu wamenyimwa fadhila kwa kweli. Qur'an usoma aya herufi moja upata thawabu 10 bwana. Wale unasoma sura fupi maana una sababu gani? Kuna maamuma ndio wasafiri hapo nyuma yako, kuna wagonjwa kwenye haja, basi tu kutia nakshi tu basi. Iko msikiti mimi nafishana nao. Nasoma hivyo. Nasoma idha zulzila. Kweli kama umesoma raka kwanza sura ndefu, unaweza kusoma sura fupi raka pili sawa. Lakini sura zote nini raka zote mbili maana unasoma sura fupi. Qul ya kafiruna idha jaa alfajiri au kunuta bifalaq kunuta binasi au araita na inna atainaka. Haifai bwana. Unakosesha watu fadhila bwana. Fanya peke yako bwana, utakufanya hivyo. Utakosesha watu fadhila bwana. Kuna watu wanakosesha watu fadhila maksudi. Watu wanatoka nyumbani kuja kuswali jamaa msikitini wapate thawabu, kusoma Qur'ani kwa utulivu. Wasoma sura fupi alafu haraka haraka. Haifai. Basi wa muwalatu na kufuatanisha. Naam. Wajibu aidha, wajibu vile vile muwalatu kufuatanisha. Bayan yasila, anafahamisha sasa vile kufuatanisha. Bi an yasila ba'dha kalimatiha bi ba'dhin, ni kuunganisha baadhi ya maneno yake ile sura al-Fatiha kwa baadhi, min ghairi faslin, pasina kupambanua, illa biqadri tanaffusi, isipokuwa kwa kiasi cha kutoa pumzi. Bismillahir Rahmanir Rahim, kama unatoa pumzi na kupotea. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim, kama hiyo kutolea pumzi vile. So bismillahir rahmanir rahim, kisha ukae huko ndio sema alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Hii itakuwa haikushikana na itakuwa hivyo, kwa ni wajibu, itakuwa haikushikana, haikusihi, inabidi urudie usome ishikane. Sawa? Bi yasila, kwa kuunganisha baadhi ya kalimatiha, baadhi ya maneno ya ile sura al-Fatiha, bi baadhi, kwa baadhi, min ghairi faslin, pasina kupambanua, illa isipokuwa biqadri tanafus, kwa kiasi cha kutoa pumzi ile imesamehewa. Fa in takhallala dhikru baina muwalatiha qata'aha, ikija kaingia dhikri utajo mwingine. Fa in takhallala, ikija kaingia kati, fa in takhallala, ikija kaingia kati adhikru utajo, baina muwalatiha, baina kule kufuatanisha zile aya, qata'aha, itakuwa imekata ile sura al-Fatiha imekata. Mfano soma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, mara moja chafya kwa sababu alhamdulillah, ya alhamdulillah haina maslaha na swala, imeingia pale sibaki. Sasa tubidi urudi nyuma uanze mwanzo sura al-Fatiha. Kinyume hayo yanakuja mbele utakasikia. Hii dhikri inaitwa dhikri ajnabia, haijahusu, haina maslaha na swala. Tupo? Naam. Sasa hivi hali hiyo inabadilika badilika. Inabadilika badilika leo, ingia mara sijui kuna baridi baridi upepo, mara kuna ingia joto joto. Sasa mtu mara ajichokea chokea. Ndio maana na mimi napiga kelele kelele, watu wapo. Nikitikiwa watu tupo, najua watu wapo pamoja na mimi. Illa isipokuwa an yataallaka dhikru, kufungamana ile dhikri bimaslahati swala, kwa maslaha ya swala. Ile dhikri aliyokuja akaitia katikati ya sura al-Fatiha ile iwe na maslaha ya swala, atakwambia Sheikh. Kataamini almamumi, kama kuitikia kwa amini kwa maamuma. Fi athnai fatihatihi, katikati ya fatiha yake. Wewe maamuma, wewe imamu anasoma Fatiha na wewe unasoma Fatiha yako.
Lakini kwa sharti usimtangulie wewe nyuma ya imamu, unaweza kufanya. Sasa imamu akafika waladhdallin, wewe uko kwenye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ndio itikia pale amin, kisha endelea ihdina siratal mustaqim. Umemaliza iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, utaendelea ihdina siratal mustaqim. Ile amin ile imekatisha ifuatayo haijakatisha. Kwa sababu gani? Ile amin uliyoitikia ile ya fatiha imamu ina maslaha ndani ya swala. Toka mwanzo unatakiwa uitikie amin. Kwa hivyo ikiwa umetikia katikati ya fatiha yako haikukatika ile fatiha yako, utaunganisha. Ushakuitikia amin, utaunganisha. Sawa? Kata amini almaamumi, kama kuitikia amini kwa maamuma fi athnai fatihati, katikati ya fatiha yake, liqiraati imami, kwa sababu ya kisomo cha imamu wake. Fa innahu, kwani kufanya hivyo kuitikia amini kwake yule maamuma, la yaqta'u almuwala, haikati ile kufuatanisha fatiha yake, ataendelea pale alipofika baada ya kushakuitikia amini. Tupo. Lakini katika kuitikia amini kuna mambo sasa. Imamu ashasema waladhdallin, sunna wewe useme rabbi ighfirli. Sheikh kusoma kwenye darasa zilizopita, sunna useme rabbi ighfirli, si walidea rabbi ighfirli, waladhdallin, rabbi ighfirli, alafu nitikia amin. Sawa, imamu kaitikia, kachelewa, katangulia, wewe kipimo chako kiwe hicho siku zote. Imamu amaliza waladhdallin, wewe utasema rabbi ighfirli, alafu utasema amin, kwa sababu ikija kawafikiana amin ya maamuma na amin ya malaika, mtu anakufiriwa dhambi zake zilizopita. Unafahamu? Anakufiriwa dhambi zake zilizopita. Sasa ili uwe umepata hiyo kukutana amini yako na ya malaika, inatakiwa ufanye hivyo, useme rabbi ighfirli, akimaliza waladhdallin, rabbi ighfirli, amin. Yeye akianza kuitikia achelewe, wewe usitaki kumsubiri wewe upige amin pamoja na imamu wako, wewe ulete yako. Umefahamu? Sasa wale wanasema hakuna kuitikia amin ndani ya swala, hasara yao kubwa hii, anakosa hii. Ikija kuafikiana amini yako na amini ya malaika, Mwenyezi Mungu akufuria dhambi zako. Hadithi ipo. Imetiwa ndani ya Bushra Karim, nafikiri na ndani ya Yumu hii hashia ya Bajuri, sijui kama hajatia, havikosekani vitu kama hivi. Kwa hivyo inatakiwa ufanye. Sasa nakuja kwenye makusudi yangu. Sasa useme rabbi fuli, baada ya kushamaliza na amin pia sunna useme rabbal alamin, amina rabbal alamin. Je, vitu hivi kwa wewe unasoma Fatiha yako sasa katikati vipi? Hivi havitakiwi. Amin tu kwa mujibu wa maneno. Sijui tuko pamoja jamani? Ikiwa unasoma Fatiha yako basi ikija kitikia hiyo amin, akimaliza wala dhalin imamu, na wewe uko ndani ya Fatiha yako, ukija ukasema rabbi ighfirli, rabbi katikia amin, kisha usema rabbal alamin, hii rabbi ighfirli hii kinachotakiwa hapa ni amin. Hichi kivitie vitabidi urudie tena sura Fatiha kwa mujibu wa maneno haya hapa, hii kusikia amin. Tena tutaangalia na hasha inasemaje. Anasema fa innahu la yaqta'u almuwala, haikati muwala hii akitikia amin katikati ya Fatiha yake kwa sababu ile kiraa cha imamu wake. Tupo bwana? Wa man jahila alfatihata, sasa mtu ambaye amejingikiwa na sura al-Fatiha haijui, tukaingia Uislamu kwa karibu, Wengine hata hawajaingia na Uislamu, wengine wamezaliwa ndio na Uislamu, hawajui chochote sura al-Fatiha. Kuna watu hata mjui mtume anaitwa nani sallallahu alaihi wasallam. Ukimuuliza mtume anaitwa nani, mtume huyu wa umma huu, anaweza kumwambia Mansuri, kuja kutajia ni Abedi, sijui nani. Tokea lini unasema mtume Abedi bwana? Mtume nani sijui. Ni mradi watu wana mitihani. Waarabu bwana, ziko ndani ya video, ndani ya simu hizi. Nguzo za Kiislamu hawazijui, nguzo za imani hazijui. Basi hii Fatiha hii usistaajabu bwana, wamejaa tele sasa hivi. Jamaa wamejaa wengi kweli kweli, hajui suratul Fatiha bwana. Ndio maneno haya. Sasa ukija kumpata kijana mmemfanyia dawa anaanza kufikiria, wengine wanakuwa tabu kuswali, mambo inakuwa ni haya, hajui kila kipanga haipangiki. Nitaanza vipi mimi hata hiyo alhamdulillah sijui. Hiyo ndio inamrudisha nyuma kwamba anakwambia bwana niachie, niombe Mungu, kumbe hajui suratul Fatiha. Sasa lazima ukimfanyia dawa lazima upambane naye, mwambie mimi niko tayari kivyovyote vile msaada unaotaka. Muda kama unajiona kama pia huna uwezo kipesa, mwambie msaada mwingine wote mimi niko tayari kusaidiana naye.
Kama unataka kuna kitu unatatizika, unataka kusaidiwa katika kusomeshwa, mimi niko tayari. Usali tu basi, kwani unataka kuswali bwana? Ama kama unataka pesa nyingi zitumike ili uswali, si pango mimi sina uwezo, tafute tajiri sasa. Wewe uweze uswali mpaka upate pesa, unataka nini bwana? Wengine wana mambo kama kwambia nguo zangu zina tohara. Ana nguo anabadilisha mashati, anakwambia nguo zina tohara. Kwa hivyo kujingikiwa na suratul Fatiha maneno haya, waman jahila al-Fatihata, aliyejingikiwa kutokuijua suratul Fatiha, au taadharat alayhi, au imekuwa uzito kwake. Sababu gani? Liadami muallimi, kukosekana mwalimu, kupatikana udhuru kwake, kukosekana mwalimu. Mathalan, kwa mfano, wa asana ghairaha, lakini akajua sura nyingine isiyokuwa suratul Fatiha min alqur'ani, katika Qur'ani wajaba. Kuna watu wanajua sura nyingine bwana, lakini suratul Fatiha hajui. Kuna watu wanaigiza milango ya maulidi bazaji, wanaitikia, wanaifuatisha fuatishia, ukimpa kitabu hajui. Wakana sallallahu alaihi wasallam iko wapi? Hiyo ndio miujiza wa binadamu. Milango ya maulidi wanafuatisha. Wengine Yasini wanaifuatisha, kusoma Yasini, Yasini. Maana kitu utamsikia anatia vifundo vya miwa, tia njugu kwenye Yasini. Anasema ili mradi mpe msahafu hii. Salamun qawlan min rabbir rahim iko wapi haioni. Kwa hivyo mtihani kweli kweli wallahi. Basi ndio hii, waman jahila al-fatihata, aliyejengikiwa suratul Fatiha, au ta'adharat alayhi, au imekuwa patikana udhuru, patikana uzito kwake, ni adami muallimin, kwa kukosekana mwalimu, mathalan kwa mfano, wa asana ghairaha, akajua sura nyingine akajua kusoma min alqur'ani, katika Qur'ani, wajaba alayhi sab'u ayatin mutawaliyatan, imemwajibikia kusoma aya saba zilizofuatana za sura ile moja hiyo, asome aya saba zilizofuatana za sura moja. Yote kwa sababu gani? Iwadhan, badali anil fatihati, kwa kutokuijua ile suratul Fatiha, au mutafarriqatan, au asome aya saba zilizofarikiana kama hajui aya saba zilizofuatana, hajui aya saba zilizofuatana, akisoma anajua aya mbili tatu, mara kachupa kaingia sura nyingine, aya mbili tatu, mara kaingia sura nyingine, hana zilizofuatana saba anazojua, atasoma hizo saba mutafarikati. Lakini kwanza hajui Fatiha, atasoma aya saba nyingine zilizofuatana za sura nyingine. Hajui aya saba sura nyingine zilizofuatana, atasoma mutafarikat, atachukua aya mbili huku moja kule, ili mradi zitimie aya saba na zisipungue herufi zile za suratul Fatiha. Nayo ni 166 pamoja kwa kiraa cha kusema amin kama sitakosea. Mfahamu eh? Fa in ajaza, akilemewa au akishindwa, anil Qur'ani, Qur'ani sasa kabisa haijui, ata bidhikrin, ataleta dhikri badalan anha, badali ya hiyo suratul Fatiha au badala ya hizo aya nyingine za mutawaliyati na mutafarriqa, bihaithu, kwa namna ambayo la yanqusu an hurufiha, hiyo dhikri hiyo atakayoleta isiyo imepungua na herufi zile za suratul Fatiha, yani zisipungue herufi zile za suratul Fatiha. Aleta dhikri bora izidi kuliko kupungua. Tumefahamu eh? Fa in lam yuhsin Qur'anan, na ikiwa hajui Qur'an, wala dhikran, wala hana dhikri yote hajui, hajui subhanallah, hajui la ilaha illallah, hajui kusema alhamdulillah, hajui kusema Allahu akbar, hajui kusema la haula wala quwwata illa billah, yote hayo hajui. Waqafa qadra al-fatihati, atasimama kiasi cha sura al-Fatiha. Sura al-Fatiha inasoma muda gani? Kiasi ya nusu dakika. Basi atasimama kiasi cha nusu dakika. Mfano, fahamu, atasimama kiasi cha nusu dakika. Wa fi baadhi nusakhi, na katika baadhi ya nuskha, yani vitabu vingine, wa qira'atul fatihati baada bismillahir rahmanir rahim, ipo na nini? Wa qira'atul fatihati baada bismillahir rahmanir rahim, wa hiya ayatu minha, nayo ni aya. Huko juu tumesoma qira'atul fatihati au badaliha liman lam yahfadhha fardan kana salat au naflan. Wa qira'atul fatiha bismillahir rahmanir rahim, wa qira'atul fatiha baada bismillahir rahmanir rahim. Huko juu kuna wa qira'atul fatiha wa bismillahir rahmanir rahim, sawa? Ayatu minha ni aya katika suratul Fatiha, ni aya katika suratul Fatiha.
Basi katika sura Al-Fatiha mara umeenda chafe, chafe haina maslaha, ndio kataja Sheikh hapo. Wa in qalla, japo ile dhikri ile aliyoitia ni chache, ndio kasema kama law atasa, kama law mtu alikwenda chafe, fahamida Allah ta'ala, kama hamidi Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah, ataambua fi athnai al-Fatiha, katika al-Fatiha, fa innahu tanqati qira'atuhu, itakatika kisomo chake, wayastanifu, na ataanza upya, au anakwenda a'udhu billahi minash shaitani katika ndio atarudi kwanza mwanzo pale, usema a'udhu billahi minash shaitani. Sio ukienda miao sio unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, usema a'udhu billahi minash shaitani. Au ukapiga mbweo ukashiba mwenyewe, mbweo imemtoka na sana kamtoka, alhamdulillah. Ndio katikati ya Fatiha atarudia ile Fatiha yake, kwa sababu imeingia pale sipaki ile, sawa, haina maslaha na swala. Naam, naam. Hapa anasema wa in lam yu'min imam bilfili bikhilafi ghairi imam fa idha amina liqira'atihi qata'aha kafathi ala imamihi idha tawaqafa biqasdi alqira'ati fadhaltu salatu ala al-mu'tabar. Naam. Alafu anasema man jahila li'ilmi lam yahfadha, natafuta ile idadi ya herufi zile, ndio 165 biithbati 166 ukakusema Maliki yaumiddin, ukisema Maliki yaumiddin bila kuivuta mim itakuwa ni 165. Sura Fatiha herufi zake zote ni 166 ukisema Maliki yaumiddin, ama kusema Maliki yaumiddin itakuwa 165. Hata kama kapunguza kusema Maliki yaumiddin haidhuru, sawa, kwa sababu qiraa kipo. Tayib, alafu akasema wal khamisu, ya tano, arrukuu, kurukuu. Alkhamisu, ya tano, arrukuu, kurukuu. Nguzo za swala hizi arkan, yani ndio furudhu swala, ndio fardhi za swala ambazo katika nguzo 18. Waqallu fardhihi, na uchache wa faradhi wa hiyo kurukuu, liqaimin, kwa aliyesimama, qadirin, aliye na uwezo, ala rukui, juu ya kurukuu, mu'tadilil khilqa, mwenye umbo la lolingana, liko kati na kati, umbo lake halina ana kilemba chochote, salimu yadaihi, salimin yadaihi, mikono yake imesalimika, warukbataihi, na magoti yake. Vipi uchache wake? Anyanhania, ni kuinama, bighairin khinasin, pasina kujiregeza. Bighairin khinasin, pasina kujiregeza. Kuna kurukuu mtu akajiregeza ile miguu yake ile asiikunjue. Wako watu wanarukuu namna hivyo, ile miguu ile miundi ile hainyoshi magoti akakunjuka hivi, anarukuu kama alochoka hivi, unafahamu? Sasa hapa Sheikh anasema anyanhania, ndio hiyo uchache wa fardhu mwenye kurukuu, kwa mwenye kusimama alikuwa na uwezo ni kurukuu. Anyanhania ni kuinama, Bighairi khinasin, pasina kujilegeza tena, qadra bulughi rahataihi rukbataihi, kiasi cha kufikia matumbo yake ya viganja kwenye magoti yake mawili. Lau arada wad'ahuma alayhima, lau alitaka kuweka ile mikono juu ya magoti. Si lazima ukirukuu kwa mikono magoti, unaweza kurukuu na mikono yako inaning'inia, unafahamu eh? Mikono yako inaning'inia. Unaweza kurukuu pia ukawa umeweka hivi, ukajiamini, ukaanza hivi ukarukuu, mikono umeweka hivi. Kama siku hizi tunaona kuna sarakasi nyingi ndani ya swala. Utakuta mwingine mtu anashuka chini na mikono anayo hapo. Na maneno Ustaz Muhammad anasema sasa nitakumfanya mtu asinukie kwa kidevu sasa anguke chini. Mwambie mtu ashuke na mikono kafunga hivi. Kwa hivyo ni kuinama bighairi khinasi, basi na kujilegeza, qadra bulughi rahatihi rukbatayhi, kiasi cha kufikia matumbo yake ya viganja kwenye magoti yake mawili. Lau arada wad'ahuma alayhima, lau alitaka kuweka vile matumbo yake ya viganja kwenye magoti yake mawili. Ikifika hapo atambua huyo ndo aqallu rukui, karukuu namna maana wajibu wa kurukuu kisha utekeleza. Lakini fa in lam yaqdir, akitoweza ala hadha rukui, juu kurukuu, inhana, atarukuu, atainama, maqdurahu, kile kilichowezekana kule katika kule kuinama, wa aumaa bitarfihi, na ataashiria kwa macho yake kwamba mimi sasa narukuu. Rukuu hii anaambiwa kiasi kufika magoti, viganja vyake kwenye magoti, ikawa haifiki, na aliinama mikono inafika nusu mapaja, atafanya nini sasa? Sheikh anasema inhana, atainama. Imetosha kuinama pia makadura ile kinachoweza kuinama kile atakwenda nacho. Kisha wa auma bitarfi, pia ataashiria na kwa jicho lake. Hii wa auma hii, je, inahitajika pamoja na kuinama au akishindwa kabisa ndio aashirie? Ibaratu khatib wal ajizu yanhani qadra imkani fa in ajaza an inhinai aslan au maa bi ra'si. Naona sasa hii hapa hii ibara imebabisha kidogo katika hii Fathul Qarib. Sema tuko jamani, hii ibara iko ndani ya Fathul Qarib hii ndio soma mimi kwamba fa in lam yaqdir ala hadha rukui inhana maqdurahu, atainama kile kilichowezekana katika kule kuinama, basi itakuwa ndio katekeleza rukuu yake. Alafu sasa hii maneno aliyoatifia hapa akasema wa auma bitafi, kisha taashiria kwa macho yake. Ama wile hafanywi katika hili kwa sababu kishaweza kwenda kile kilichowezekana kwenda, sawa, ndio makdura. Sasa kama hawezi hata kwenda jambo kidogo, ndio ataashiria kwa jicho lake, mimi sasa na rukuu, atapiga ukope, mimi sasa nimerudi kwenye itidali. Hawezi kufanya kitu, unafahamu eh? Haya, sasa humu ndio Sheikh akasema, Sheikh Bajur rahimahullah anasema ibaratul khatib, ibara ya khatib, wal ajiz, alishindwa, yanhani, atainama qadra imkani, kiasi cha kumkinika kwake. Fa in ajaza, akiemewa, akishindwa, anil inhinai, na kuinama aslan kabisa hawezi, au maa bi ra'sihi, ataashiria kwa kichwa chake, kichwa atafanya, kichwa atapeleke, kichwa hawezi, ndio au maa bitarfihi birasi thumma bitarfihi, kisha ndio kwa jicho lake. Kama hawezi kupeleka kichwa hivi, ataashiria kwa jicho pia ukope, pesa mimi na rukuu. Anaweza kufikia hivyo mwanadamu katika hali akashikwa maskini, akapata mtu na mtihani atikisiki, akaanza kupepesa macho tu. Sasa ile kupepesa macho ile ndio itakuwa sasa ndio nguzo zake itapitisha kwa macho. Mimi sasa hapa na rukuu, piga ukope, mimi kwenye itidali, piga ukope, mimi nakwenda kwenye sida, piga ukope, napiga namna hiyo, mimi kaa julus wa sajatain, namna hiyo, sawa? Naam. Intahat, imekwisha ibada ndani ya al-Khatib. Wa minha taallum anna sharih taalamu anna shariha asqata martabatan baada inhinai maqduri. Katika hiyo ibara hii anasema taalamu, utajua kwamba sharih huyu mwenye Fathul Qarib asqata martabata baada inhinai, amepomosha martaba daraja moja hii baada ya kwa mtu ikiwa hawezi kuinama, nayo ndio ile kupelekwa kwa kichwa ile kaondosha. Wa kabla al-imai bitarfi, Na kabla kuashiria kwa jicho lake. Wa hiya al-ima'u birasi, kuashiria mtu kwa kichwa, hiyo ndio kamuosha. Tayib. Wa akmalu rukuu, sasa huo wote ulikuwa ndio uchache wa kurukuu, na ikiwa mtu hawezi kaamba afanye hivyo, hawezi kurukuu kabisa, hawezi kufika kwenye sehemu iliyokusudiwa kwa uchache, ataomba ende vile alivyojaliwa kwenda, japo kwamba afiki na itakuwa karukuu. Hawezi kwenda, ataomba peleka kichwa, inamishe kwamba sasa wewe unakwenda kwa rukuu. Hawezi kupeleka hata kichwa, ataomba apige ukope, apepese kwa macho yake, eh? Hop, apige, mimi sasa nakwenda kwenye rukuu. Yeye mwenyewe atakuwa anaelewa sasa, mimi nakwenda kwenye rukuu, ukope wake akipiga nakuja itidali, pige tena ukope ajue mimi sasa nimekwenda kwenye sijda, namna mpaka malize swala yake. Sasa anasema akmalu rukuu, ukamilifu wa kurukuu. Taswiyatu raki'i, kuweka sawa yule aliyerukuu, dhaharahu, mgongo wake, wa unuqahu, na shingo yake, bihaithu, kwa namna ambayo yasirani, vitu vilivyo mgongo na shingo, kasafhati wahidatin, kama ubao mmoja hivi, kama ubao mmoja. Kuna watu warukuu bwana wataba, teleza vyote hivyo, lakini watu wazingatie. Arukuu mtu kichwa chake hivi, anakiinua kichwa hivi, alafu anatizama pale kichwa hivi. Au mtu arukuu kichwa akitupa sasa. Tunao humu ndani hapo darasani hapo, anakitupa kichwa chake hivi mtu. Sheikh anasema uweke mgongo na kichwa sawa sawa bwana hivi. Unafahamu eh? Kichwa chako na mgongo kae sawa sawa, kasafhati wahida, kasafhati wahida, kama ubao hivi. So vitabu vingine sema nataka kwenda kuweka glasi ya maji hapa mgongoni kaya. Eh? Glasi ya kuweka glasi ikae mgongoni. Hiyo ndio. Wewe ni askari kaza paredi miguu mbele ya kiongozi hata tikisiki. Sasa wewe ukirukuu ndio kukaa sawa sawa. Usirukuu kama mzembe wa mtu umechoka au unaumwa kama kizee. Rukuu bwana, jikaze bwana. Rukuu jikaze, rukuu bwana umechoka, kitu mbona kitupa mtu chini. Anasujudu rukuu. Imesi rukuu, mikono yako ikifika magoti rukuu imesi, lakini si hivyo hivyo bwana. Hujamfanyia ambapo inastahili Mwenyezi Mungu. Rukuu sawa sawa bwana, kwa nini unatupa kichwa chini hivi? Au kichwa unakiinua juu kama kobe bwana hivi. Kaza kichwa rukuu. Mkajikaza mtu kainua na kichwa juu. Si inua kichwa juu bwana. Eka sawa sawa hivi. Kichwa na mgongo kae sawa sawa. Alafu macho yako tazama pale unaposujudu. Khalas. Huo ndio utaratibu wa kurukuu. Wa nasbu saqaihi, pia na kuzisimamisha zile miundi yake miwili isimame, asijilegeze. Kasimamisha mgongo sawa sawa, kumbe magoti chini kalegeze. Kuna wengine nao wamejisokea kama hivyo. Mtu anarukuu magoti kalegeza, lakini mgongo kausimamisha sawa sawa, lakini magoti chini kalegeza. Sivyo pia. Ukamilifu ni hivyo, anyoshe na saqai na ile miundi yake miwili ikujue. Wa akhdhu rukbatayhi biyadayhi, na mikono yake hii ashike kwenye magoti yake. Na nishasema kwenye darasa za nyuma, hivi vidole hivi vinafarikishwa kwanza ukitaka kufunga swala. Ukitaka kufunga swala vidole sunna ufarikishe. Basi hizi takbira zako hizi toka mwanzo, takbira ihram, takbira kwenda kwenye rukuu, ya kutoka kwenye rukuu, na pale kwenye rukuu pia vidole utavifarikisha katika kushika magoti. Baada hapo ukishuka chini vidole vyako utaviunganisha. Mambo ya chini yote vidole vyako utaviunganisha kwenye tahiyatu, kwenye julusu, kwenye sida, kwenye jalsati istiraha, vyote vidole vyako utavikusanya. Tupo imani? Naam. Basi ni hivyo. Wa nasbu saqai wa akhdhu rukbatayhi biyadayhi, na kuchukua magoti kwa magoti yake mawili, ya kuchukua kwa mikono yake miwili, yake achukue aweke hivi mikono yake. Na asipambanue vidole sana, kidogo tu. Asipambanue sana vidole, kidogo tu. Wasadisu ya sita, atumanina, kutulizana. Wahia, na huko kutulizana, sukunu baada harakatin, kutulia baada kupatikana haraka, fihi ay fi ruku, katika ruku. Walmusannifu, na mtunzi rahmatullah alayhi, yajalu tumaninata fi arkani rukna mustaqilla. Walmusannifu, na mtunzi rahmatullah alayhi, yajalu tumaninata fi arkani rukna mustaqillan, anajalia yeye tumanina yeye katika hizi nguzo ni kitu kimoja peke yake. Mfahamu eh? Kapambanua huyu mtunzi huyu mwenye haya Abi Shujaa rahimahullah. Wa masha alayhi an-Nawawi fi tahqiq, al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi naye pia kaenda katika kitabu chake cha at-Tahqiq.
Wa ghairu almusannifi, na alikuwa sio mtunzi wa kitabu hiki, yajaluha hay'atan tabi'atan lilarkani, anajalia hii tumanina kama ni kipambo kinofuata nguzo Wa ghairu almusannifi, na asiyekuwa mtunzi wa kitabu hiki, yajaluha, hujalia hii tumanina hay'atan, ni kipambo, tabi'atan, chenye kufuata, lil arkan, inafuata nguzo. Unafahamu eh? Mara ndio utaona nguzo zimepungua, wengine wanasema nguzo ziko 13 badala ya kusema nguzo ziko 17, sio? Haya. Wengine 19, kimepita mpaka 20 kaongeza mwingine huko. Wengine 19. Aya. Wasabiu, ya saba, arrafu min arrukui, kuinuka katika rukuu. Kuinuka kutoka katika rukuu Walitidalu, na kuilingana. Kwanza ainuke kutoka kwenye rukuu, walitidalu, kisha na kulingana. Qaiman, hali uko mwenye kusimama, kulingana wake ukaa sawa sawa Alokuja qaiman, hali uko mwenye kusimama, ala alhayati allati, juu ya kipambo ambacho kana alikuwa ujamaa alaiha, juu ya kipambo hicho, kabla rukuhi, kabla kurukuu kwake, min qiyamin qadirin, kutokana na kiamu, kisimamo kwa mwenye kuweza, wa qu'udi ajizin, min qiyami qadirin, kutokana na kusimama kwa mwenye kuweza ambaye ameweza kusimama. Wewe umeswali kwa kusimama, itidali yako unatakiwa urudi kwenye kile kisimamo umesimama kabla ya rukuu, ulikuwa umesimama, kwa hapo urudi kwenye kisimamo, ndio min qiyami qadirin. Wa qu'udi ajizin anil qiyam, na kurudi kwenye kikao kwa aliyeshindwa kukaa, alioshindwa anil qiyam, ajiz anil qiyam, aliyeshindwa kusimama. Iko umeswali kwa kukaa, alafu umerukuu umekwenda zako. Sasa unatakiwa kwenye itidali yako urudi kwenye kile kikao chako ulikuwa umekaa mwanzo Waweza kusimama umekaa kitako, urudi kwenye kikao. Tuko jamani? Naam. Wathaminu, ya nane, atumaninatu fihi, atumaninatu fihi, kutulizana ndani ya hiyo, ndani ya itidali, ay al-itidali, ndani ya itidali. Watasiu, ya tisa, asujudu marataini, kusujudu mara mbili, fi kulli rakatin, katika kila rakaa. Wa aqallu, na uchache wake huko kusujudu, mubasharatu baadhi jabhati almusalli, kufaana baadhi ya paji la uso au kipaji cha uso cha mwenye kuswali. Kufaana na nini? Maudhi ya sujudihi, na pale pa kusujudu kwake, min al-ardhi, katika ardhi, au ghairi, au pale pengine. Kama naswali kwenye sakafu, kwenye sakafu sawa, Sasa kwenye ubao, aweke pale kwenye ubao. Tupo jamani? Naam. Waqalu, uchache wake kwa kusujudu, mubasharatu baadhi jabhati almusalli, kufaana baadhi ya paji la uso la mwenye kuswali, maudhi sujudi, na pahala pa kusujudu kwake, min al-ardhi, katika ardhi, au ghairi, au sehemu nyingine kwa katika ardhi. Wa akmalu, na ukamilifu wa kusujudu, an yukabbira lihuwihi, ni kupiga takbira wakati wa kupomoka kwake. An yukabbira lihuwihi, kupiga takbira kwa kule kupomoka kwake, lisujudu, kwenda katika sujudu. Toka unatoka juu unasema Allah, sio ushuke kimya kimya au useme Allahu Akbar hata chini bado hujafika na takbira ushamaliza, sivyo? Uende nayo sambamba, unashuka na takbira unaanza Allah mpaka unafika chini, unaweka paja uso na inamalizika Akbar. Tupo Naam. Wa akmalu, na ukamilifu wake, yukabira, na kupiga takbira, lihuwihi, kwa kupomoka kwake, yani kushuka kwake, lisujudu, kwa ajili ya kusujudu, bila rafi yadaihi, wakati unakwenda chini mikono haitakiwi kuinuliwa, mikono inainuliwa sehemu nne tu. Wakati kupiga takbira tu ihram, Allahu akbar, na wakati kwenda katika rukuu, Allahu akbar, na ukitoka kwenye rukuu, sami Allahu liman hamida, na ukitoka chini rakaa ya pili kuja tatu, kutoka katika tahiyatu unakuja juu rakaa tatu, Allahu akbar. Hizo ndio sehemu za kuinua mikono. Sasa ukitaka kwenda kwenye sijda hutasema Allah ukainua mikono, utashuka tu Allah, utashuka chini bila kuinua mikono bila rafi yadaihi, bila raf'i yadaihi, pasina kuinua mikono yake miwili. Wa Allah rukbatayhi, ataweka magoti yake mawili kwanza, wakati anashuka ardhini, kwanza aweke magoti yake mawili. Ikiwa mtu si mtu mzima, mtu ashaingia utu mzima kwa tabu, anashusha miguu mikono moja bu alafu ashusha goti moja, alafu ashusha goti la pili, shaingia utu uzimani mtu.
Lakini hata kama mtu ikiwa kijana, watoto, mtu mzima pia kiasi fulani anaweza kujimudu kushuka, shusha magoti kwanza. Shekhe anasema wayadhau rukbataihi, ataweka magoti yake mawili, thumma yadaihi, huo ndio mpango wa kusujudu, ashusha magoti kisha ataweka mikono miwili, thumma jabhatahu wa anfahu, kisha ataweka paji lake la uso na pua yake pamoja. Sunna hiyo, kuweka paji la uso. Hiyo ndio namna Mtume sana anasema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumi, nimeamrishwa kusujudu juu ya viungo saba, mifupa viungo saba. Anasema aljabhatu wa ashara ila anfihi, kataja paji la uso alafu akaashiria na pua yake, kwa sababu tuni alkaffaini, na matumbo ya viganja viwili, wa rukbatani, na magoti mawili, vitano, wa butuni asabi jidaini, na matumbo ya vidole vya mguu. Hiyo ndio namna mtu anatakiwa asujudu. Sasa hii kipaji cha uso kinatakiwa kiwe wazi, sio kadengua kofia yake mpaka kwenye nyusi hapo. Akisujudu anasujudia kofia isi, au kilemba chake, au ana shada lake la kanzu hili linaning'inia kama kanzu ya Kiomani hizi, au hizi matarabushi makanzu ya Kimarati, akifika chini lile analisujudia isi. Takiwa asujudu kipaji kiwe wazi kabisa. Sawa? Mikono kama kavaa gloves itakuwa karaha tu, au kavaa socks miguuni itakuwa karaha tu. Kama socks sidhani kama kuna karaha mikononi kwa gloves. Socks unaweza kuvaa, kuna mtu anavaa mara nyingine hofu mbili zile. Haya. Wal ashiru ya kumi atumanina fi, kutulizana ndani ya hiyo sida, ay asujudu ndani ya sida, bihaithu, kwa namna ambayo yanalu mawdhi'u sujudi, itapata ile sehemu ya kusujudu kwake, thiqa la rasi, uzito wa kichwa chake, yale pale pa kusujudu pale, yanalu maudhi sujudi, itapata pale pale kusujudu kwake mtu thiqa la rasi, ule uzito wa kichwa chake kama umeangukia pale. So ana dara tunagusa gusa kama pale pa moto au pana baridi, anagusa gusa hivi, hataki kugusa kichwa chake, ule uzito uanguke pale, ndio ataambiwa kusujudu. Sawa, kichwa kile kianguke pale. Wala yafi, wala hitoshi imsasu rasi, kushikisha tu, kugusisha tu, kushikisha kile kichwa chake maudhi ya sujudi pale, kama dara hivi, haitakiwi. Bali yatahamalu, bali atafanya uzito, bihaithu, kwa namna ambayo lau kana tahtahu qutnun, lau ilikuwa chini yake pale aliposujudu kuna pamba mathalan, kwa mfano, lankabasa, ingekuwa kama imejinamia hivi kupondana vile, wa dhahara atharu, na itadhihiri athari yake, ala yadin, mkononi, lau furidat tahta, lau ilifaradhiwa ile pamba iko chini pale pale aliposujudia. Haya, nafikiri tufike hapo. Wallahu wa rasuluhu a'lam, waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu. Darasa ndefu lakini imeeleweka inshallah taala. Waffaqana Allah wa iyyakum.